Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Unaambiwa deal done, deal done, na sasa ni rasmi bondia wa ngumi za kulipwa kutoka nchini Kenya. Hapa namzungumzia Rayton Okwiri. Yeye ameshasaini mkataba wa pambano la kimataifa la kuwania mkanda wa ubingwa wa mabara wa IBA dhidi ya bondia Hassan Mwakinyo kutoka taifa la Tanzania katika pambano ambalo linatarajia kupigwa Septemba 29 jijini Dar es Salaam mwaka huu 2023. Okwiri unaambiwa amesaini mkataba huo mbele ya kamisheni ya ngumi za kulipwa katika taifa la Kenya KPBC, katika zoezi hilo ambalo liliendeshwa na mwakilishi kutoka IBA wa hapa nchini Tanzania, namzungumzia Emmanuel Mlundwa ambaye yuko Nairobi mpaka hivi sasa kwa ajili ya kukamilisha zoezi hilo. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo atapanda ulingoni kuwania mkanda huo wa ubingwa. Inakuwa ni kwa mara yake ya kwanza kuweza kuwania, lakini pia anakuwa bondia wa kwanza Tanzania kwenda kucheza pambano hilo la kuwania mkanda wa IBA kutoka taifa la Tanzania. Mapambano haya yameweza kuandaliwa na kampuni ya Power Promotion, huku ikiwa baada ya miaka miwili kupita bondia. Kwa hiyo taarifa ziko hivyo, na hii ni kwa mujibu wa Box Hub TZ, wao waliweza kutuambia taarifa kama hiyo. Lakini sasa katika historia na rekodi namna ambavyo inaonyeshwa ni kwamba kwa Hassan Mwakinyo imepita takriban miaka miwili kwenye uzani wake wa super weight nchini Tanzania. Anatarajia kupanda ulingoni Septemba 29 mwaka huu kwenye ukumbi wa Ubungo Plaza Dar es Salaam dhidi ya Mkenya huyo Rayton Okwiri kwenye pambano hili la kuwania mkanda wa IBA. Puff Promotion pili, pambano la Hassan Mwakinyo kwao linakuwa pambano la pili kuandaa tangu waweze kuingia rasmi kwenye uandaaji wa mapambano ya ngumi za kulipwa katika taifa la Tanzania baada ya kuandaa pambano la kwanza ambalo lilipa jina la Hata Usipolala Pata Kucha Tu, pambano ambalo lilipigwa Juni 30 mwaka huu kwenye ukumbi wa Mlimani City Dar es Salaam, na tukawa tumeweza kushuhudia burudani kubwa ambayo alionyesha Selemani Kidunda alipofanikiwa kumchezesha sebene Mkongo Eric Mukadi kutoka DR Congo. Kwa mujibu wa rekodi inaonyeshwa, kwa mara ya mwisho Hassan Mwakinyo kupanda ulingoni katika jiji la Dar es Salaam ilikuwa Septemba 3 mwaka 2021 katika pambano la kimataifa la kuwania mkanda wa ubingwa wa Afrika ABU dhidi ya bondia Julius Indongo, bondia huyu kutoka pale Namibia, ambapo kwenye pambano hili Hassan Mwakinyo aliweza kupata matokeo ya technical knockout raundi ya 4, na baada ya hapo Hassan Mwakinyo akawa amehamishia shughuli zake za masumbwi katika taifa la Marekani, na pale Marekani alikuwa anakaa katika eneo moja ambalo linafahamika kama Miami, Florida. Amekaa Marekani takriban miaka miwili, hatimaye tukamshuhudia akirudi katika taifa la Tanzania. Kwenye kupanda ulingoni kwa mwaka huu 2023, Hassan Mwakinyo hili litakuwa pambano lake la pili kucheza katika ardhi ya Tanzania toka atoke Marekani, ambapo pambano lake la kwanza alipanda ulingoni tarehe 23 mwezi Aprili, mwezi wa 4 mwaka huu 2023 pale jijini Dodoma. Pambano hili alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Kuvesa Katembo, na kwenye pambano hili tuweza kumshuhudia Hassan Mwakinyo akipata ushindi wa point. Lakini kabla ya kupanda ulingoni Aprili dhidi ya bondia Kuvesa Katembo, Hassan Mwakinyo alikuwa amekaa nje ya ulingo takriban miezi 8 tangu apande ulingoni pale nchini Uingereza, pambano ambalo alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Liam Smith. Kwenye lile pambano Hassan Mwakinyo alipoteza. Pambano lile lilipigwa Septemba 3 mwaka 2022. Sasa kupitia Boxing Hub TZ wao wanasema uchunguzi ambao wameufanya wameweza kujiridhisha kwamba pambano la Hassan Mwakinyo ameshapata mpinzani ambaye ni Okwiri kutoka taifa la Kenya, na wameweka wazi kwamba kuna uongozi kutoka Tanzania kupitia chama cha kimataifa cha mchezo wa masumbwi amesafiri mpaka kwenda katika taifa la Kenya kuweza kuweka mambo sawa ili Hassan Mwakinyo aweze kupanda ulingoni dhidi ya bondia Okwiri. Na wameweka wazi kwamba wana uhakika ya kwamba Hassan Mwakinyo atapanda ulingoni kwenye ukumbi wa Ubungo Plaza, na ndio ukumbi ambao Hassan Mwakinyo alicheza pambano lake la mwisho katika ardhi ya Tanzania kabla ya kuelekea nchini Marekani. Yes, huyu Okwiri ambaye anakuja kucheza na Hassan Mwakinyo yukoje? Okwiri mpaka hivi sasa ni bondia ambaye anamiliki nyota 1.5, ana jumla ya mapambano 10 ambayo amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye ngumi za kulipwa, ambapo ameshinda 8, amepoteza 1 na kutoa sare pambano 1. Na hii Ni kwa mujibu wa BoxRec, ambapo kidunia anashika nafasi ya 211 kati ya mabondia 1574. Wakati huo katika taifa la Kenya anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 6. Na rekodi inaonyesha jana tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka huu 2023, Okwiri alikuwa na kibarua kigumu cha kupanda ulingoni pale Nairobi nchini Kenya katika ukumbi wa Nyayo National Stadium. Alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Chikondi Makawa. Bado BoxRec hawajaweka matokeo ya pambano hili ili kuona kwamba Okwiri amefikisha pambano lake la 11. Lakini pia Okwiri ni bondia ambaye historia inamuonyesha amecheza katika mataifa mbalimbali. Amecheza katika taifa la Marekani na alicheza nchini Marekani pambano lake la kwanza mwaka 2017. Hapa alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Mosher Alem, pambano ambalo lilipigwa Mayflower Hotel, Washington. Lakini baada ya hapo mwaka 2021 Okwiri alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Fidel Monterosa Munoz, pambano ambalo lilipigwa Marekani pia. Pambano hili aliweza kushinda kwa ushindi wa KO. Japo la kwanza lile la mwaka 2017 dhidi ya Moshea aliweza kutoa sare. Lakini pia ni bondia ambaye alipata nafasi ya kuja kupanda ulingoni katika ardhi ya Tanzania, na hapa alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia John Serujong, pambano ambalo lilipigwa Ntana Hall, Dar es Salaam. Kwenye pambano hili Okwiri alipata matokeo ya technical knockout. Baada ya hapo akaenda Afrika Kusini mwaka 2022, alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Eman Karambo, pambano ambalo aliweza kupoteza wakati akiwania ubingwa wa IBF. Hiyo ndio historia ya Okwiri kwa uchache, ambaye kwa sasa anaonekana amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 11. Japo hili pambano lake la jana matokeo yake bado hayajawekwa kwa mujibu wa BoxRec. Je, endapo dili hii itakuwa imefanikiwa kwa Hassan Mwakinyo kupanda ulingoni dhidi ya bondia huyu Okwiri kutoka pale Kenya, wewe ulikuwa una maoni gani? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Sasa kifanya jab jab. Umeona? Unanipiga hiyo hook.
Hook, right hook.
Hook. So kwa hivi.
Tap.
Maana uko na watu na ofesi.
Okay. Hop. Mimi sitoki lakini kaa hapa nikipiga. Nianze na hivi.
Kwanza jab jab.
Jab jab.
Oh, unataka upige maana yake. Maana kama anapigana na ganda pigo.
Kwa mimi si
Sasa kifanya jab jab. Umeona? Unanipiga hiyo hook.
Hook, right hook.
Hook. So kwa hivi.
Tap.
Maana uko na watu na ofesi.
Okay. Hop. Mimi sitoki lakini kaa hapa nikipiga. Nianze na hivi.
Kwanza jab jab.
Jab jab.
Oh, unataka upige maana yake. Maana kama anapigana na ganda pigo.
Kwa mimi si
Unaweza ukahama usihame, lakini yani na mimi ndo naitengeneza akili yangu.
Okay, sawa.
Mchezo, unaona?
Sawa.
Kwa sababu mara nyingi unapokuwa
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.